Okay, naam, karibuni katika Melissa TV. Naitwa Fanuel Shikuku na katika studio zetu leo hii tumejipata katika ili kanisa la Open Door Deliverance ambalo bila shaka liko tu katika mitaa hii ya Mukuru kwa Reuben, mitaa ya mabanda ukipenda wengine wanaita slums. Katika studio zetu ama vile tumefika tu mahala hapa, bila shaka tuko ndani ya kanisa na niko tu na mchungaji ambaye ndiye mwenye kanisa na wenzake tu wengine ambao bila shaka nataka tu nikawapatie nafasi wakaweze kujitambulisha, nikianza naye yule ambaye yuko mwisho akaweze tu kusema yeye ni nani, kisha baadaye turejelee katika masuala mengine. Karibu.
Asante, mimi naitwa Isaiah Ramoya, mimi ndio chairman wa kanisa hili la Open Door Deliverance.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Dennis Abuya. Mimi ni mmoja wa mhudumu mahali hapa wa Church of Deliverance, Open Door Deliverance.
Kwa majina yangu naitwa John Ramoya Andanje, na pastor ni mtoto wangu, pia ni rafiki yangu.
Mtumishi, utajijulisha jina lako kisha baadaye tuendelee.
Kwa majina ni Francis Omkuya Anjere ambaye ni mchungaji mkuu wa kanisa hili la The Open Door Deliverance Church International katika mtaa huu wa Kwa Reuben.
Jinsi vile umewasikia hapo, wameweza tu kujijulisha, tukianza naye pastor ambaye ndiye mkuu wa kanisa anaitwa Njere Francis, na akiwa tu na wengine ambao bila shaka majina yao wamejijulisha katika ile hali tuliyokuwa nayo ya kwanza. Labda tukianza tu na swali ambalo kidogo nitaanza na pastor wetu ndiposa nikaende tu kwa wageni wengine. Pastor, hili kanisa wakati unalifungua wakati wa kwanza, nikikuuliza tu swali kwamba wengi hufikiria kwamba labda kufungua kanisa ni kitu rahisi, na wengi huona kwamba labda kufungua kanisa ni kukua katika labda ile hali ya kufanya biashara. Je, wewe ulifungua kanisa hili ni kwa kuitwa na Mungu ama labda ulikuwa na maono ya kibinadamu ndio ukafungua? Maanake wengi wanasema kwamba kanisa amefungua kibiashara, amefungua kimwili, hajaitwa na Mungu, masuala kama hayo. Je, katika hali yako ulifanya namna gani? Ama ni nini ulikuwa na maono ama ulifanyaje ndio ukafungua kanisa?
Kitu ya kwanza, nashukuru sana kwa swali ambayo limekuja kwa wakati unaofaa. Kitu ya kwanza ilikuwa ni ombi ndani mwangu, ilikarimu muda mrefu sana, ndiposa Mungu akanipa nafasi kwa ajili ya kufika katika mtaa huu, ambapo katika ya hali ndipo nitambua ya kwamba ni mwito, kwa sababu haikutaka watu, lakini ilinitaka mimi mwenyewe. Nikaingia katika mtaa huu, Mungu akanipa room, nikawa nimeingia ndani nikiwa peke yangu kwa ajili ya maombi. Ndipo Mungu akaanza kuleta watu mmoja kwa mmoja hadi mahali ambapo tumefika sasa hivi. Kwa hivyo ni mwito ambao ulikuwa umetoka kwa Mungu, akawa amenituma mahali hapa.
Asante sana. Nikiruka kwake mzee Ramoya ambaye bila shaka ni baba wa kanisa hili kiumri ukimwangalia na bila shaka ni baba katika kanisa hili. Je, mzee, nikikuuliza swali moja, wakati unakaa na hawa watoto wako katika haya masuala ya kikanisa, unawaelekeza namna gani?
Mimi upande wangu huwa nakaa na papa ambaye ni pastor, senior pastor, namuhimiza ya kwamba aendelee na kanisa, asikufwe moyo. Wakati mambo inatokezea namtia moyo wanga, namtia moyo, namsaidia, nakuja hata hapa vile nimekuja hivi kutoka Kakamega, namtia moyo. Amen.
Asante sana mzee, anasema kwamba anasafiri tu kutoka kule mashinani Kakamega hadi hapa Nairobi kuhakikisha kwamba watoto wake wako katika hali iliyo sawa na wanaelekea katika njia ambazo ni salama, na bila shaka tunasema kwamba ni kama Abrahamu wa Biblia ambaye ni baba wetu wa kiroho. Nikirejelea tu kwako, labda kabla sijafika kwake Bwana Isaya, Dennis ambaye wewe ndiye msaidizi wa pasta wa kanisa hili. Je, Katika ile hali yako ya kukutana na mtumishi wa Mungu ndiposa mkaanzisha kanisa, labda ulipata kama tayari alishaanzisha ama mlianzisha na yeye, na ni nini kilikufanya ukakuwa na msukumo wa kufanya naye kazi?
Nikikutana na mchungaji wangu Pastor Njere katika hali ya kazi ya huduma katika mkesha ambao nilikuwa nahudhuria, nilimpatia sehemu nikapata ya kwamba ni mhubiri ambaye ako na uzoefu wa neno la Bwana, na nikamfuatilia sana, nikataka kujua ya kwamba yeye ni mchungaji ambaye anamwamini Bwana. So kulingana na ile uzoefu wangu nikamtembelea na nikapata ya kwamba ile maono ya huduma aliyo nayo ni sawa na ile maono alikuwa na katika moyo wangu, kwa sababu wachungaji wa siku hizi unajua wanahubiri mambo ya handkerchief, mambo ya vitu za ulimwengu. So kumfuatia nikapata ya kwamba ni mchungaji ambaye hapana, nikaungana pamoja naye.
Asante sana, asante sana. Labda nikikuja tu kwako Isaya, ambaye ni bila shaka ni mwenyekiti katika kanisa hili la Open Door Deliverance. Je, Bwana Isaya, wakati unaingia kwenye kanisa hili, labda ulipata kanisa linaendelea ama ulijiunga na kanisa wakati linaanza?
Asante, mi nilijiunga na kanisa wakati linaendelea.
Asante sana. Umewasikia tu jinsi vile labda waliweza kupatana wakaanzisha kitu ambacho ni kimoja, na baba yao akiwa hapa akiwa tu ni mshauri wao katika masuala haya ya kiroho ama haya masuala ya kikanisa. Kuna swala nyeti ambalo kidogo nitauliza ambaye ni pastor ambaye ni Pastor John Pastor Francis Anjere. Pastor, nikikuuliza swali moja ni kanisa hili liko na maono gani na kanisa hili liko na kile katika lugha ya kimombo wanaita mission, ile yani mko na mpangilio gani wa kanisa? Manake mtu anaweza wauliza mko hapa kwa sababu gani, kesho mnataka mkuwe wapi, na ni nini mnafanya ili kusaidia labda jamii hapa, mko na mambo kama hayo. Je, unaweza mweleza namna gani?
Oh, number one, nashukuru sana kwa swali hilo, ni swali mzuri kwa ajili ya kazi ambayo tuko nayo. Number one, tuko na vision, tuko na mission, tuko na objectives. Vitu vitatu ambavyo vinaandamana. Maono ya kwanza ni maono hayo tuko nayo kwa ajili ya kufikia. Kwanza tuko na maono ya kufikia the slum. Tukitoka the slum ndipo tutaingia kwa county Nairobi as a city. Tunapo penetrate kwa city, hapo ndipo tutafikia kila souls all over Kenya, na kutoka hapo tutafikia pia watu wengine ambao watakuwa na hitaji la kusikia. Kile kingine ambacho tuko nacho ili tukaweze kufikia hiyo maono tuliyo nayo, tuko na ile projects ambazo tumeziweka mbele za Mungu ili ya kwamba ili tukaweze kufikia Islamu na watu wakakuja wakasikia neno la Mungu, lazima pia tukaweze kusimama pamoja nao. Kwa hivyo maombi yetu ni kwamba Mungu, tunaendelea kuomba Mungu ya kwamba akatufungulie milango na madirisha ili tukaweze hata kufikia kufungua shule. Tukifungua shule, kuna wale ambao hawajiwezeshi kwa ajili ya watoto wao, tunawaleta, tunasaidia wale watoto kusoma. Tunaposaidia wale watoto, tunavuta wale wazazi wao, wanakuja kujua hawa watoto wao wanaenda wapi. Watakapokuja wanakutana na sisi na tunawapatia lile neno ambalo Mungu ametupatia kwamba tukawapatie, na kupitia kwa hao tutaweza kufanikisha maono ambayo tuko nayo kwa ajili ya kazi hii.
Asante sana Bwana Francis, licha ya kuwa swala hilo tu la shule tutarejelea baadaye hapo, manake unajua swala la shule ni swala ambalo ni nyeti sana, manake bila shule hamna nje, hamna kesho. Nikikuja kwako msaidizi wa mtumishi wa Mungu Bwana Dennis, nikikuuliza tu swali ambalo mko katika vitongoji duni katika tu haya maswala ama ya kikanisa hapa Reuben, je, ni changamoto gani ambazo mnapitia mkiwa mahala hapa haswa kiusalama?
Tukiwa katika hii mtaa wa Mapanda wa Reuben, huwa tunapitia changamoto mingi. Kwanza kuna changamoto ya mafuriko, wizi, famiaji, watu wanakora mihadarati. Sasa hiyo hali hiyo ndio tunapitia, lakini sasa juu sisi huwa tunategemea Mungu, Tunaendelea kusukumana na injili ya Bwana.
Asante sana. Nasema tu ile hali ya vijana kuhangaisha pia inakuwa ni changamoto, na bila shaka najua kwamba serikali pale popote pale mliko, basi mnawasikiza. Hawa ni wale ambao wanafanya tu masuala ya kiroho ama masuala ya kikanisa katika mitaa hii ambayo ni mitaa ya mabanda. Labda nikirejelea kwako mzee wetu ambaye ni mzee Ramoya, nikikuuliza swali hili ni je, wewe kama mzee ama wewe kama mlezi wa hawa ambao naweza waita watoto wako, je, katika tu hali ya kuwaonyesha kwamba kesho inafaa ikuwe namna hivi, labda inafaa kuwe hivi, labda inafaa kuwe hivi. Je, kuna kitu ambacho unafikiri kwamba wakati umekaa na wao unaona labda wanasonga ama labda katika, yani tukisema kwamba kuwasahihisha, je, unaona wanaendelea katika njia iliyo sawa ama labda kuna mahali wanakosea?
Mimi kama mzee, tangu nilipoona kijana pasta akianza huduma hapa Nairobi, naona tangu siku za nyuma hakuwa vile ako sasa, lakini saa hii naona amesonga kiwango kingine cha juu. Kwa hivyo namuunga mkono na kuweza kumshauri ya kwamba aendelee, mipango aliyo nayo ni mipango mizuri, hata ya kuanzisha shule radi mbalimbali hapa ni mipango iliyo sawa.
Asante sana mzee Ramoya, bila shaka unawatia tu motisha kwamba wakaweze kuendelea na kwamba mahali ambako wametoka na mahali ambako wako sahihi, unaona kuna kusonga kidogo, hawako vile walianza. Labda nikikuja kwako ambaye ni Dennis ambaye ni Isaya ambaye ni mwenyekiti wa kanisa hili. Je, mwenyekiti wa kanisa bila shaka huwa na changamoto nyingi sana. Kumbuka wewe ndiye in English we call it, you are chairing everything in the church. Unapata changamoto gani katika kufanya kazi hiyo?
Asante. Katika hii kiti ya uwenyekiti wa kanisa, kwa kweli kuna changamoto mingi, kwa maana tunaweza hitaji kitu kwa kanisa, tunakaa kamati kama kanisa, tunapitisha, lakini